Kuna kisa kimetokezea siku ambayo Mtume alizisoma hizi aya. Huyu Walid ibn Mughira alizisikia vizuri kwa makini, alimsikiliza kuanzia hapo, fala tuti kulla halafin mahini, usimtii kila mwenye kuwapapa ovyo aliye dhaifu. Fala tuti kulla halafin mahinin hamazin mashain binamimin, msengenyaji na anayekwenda kwa fitina, kuwafitinisha watu. Mannai lilkhairi mu'tadin athimin, mtu mwenye kuzuia kheri ambaye ni jeuri, mwenye kufanya madhambi. Utullin, mkaidi. Baada dhalika, baada ya sifa zote hizo, zanim, ni mtu asiye na nasabu, yani kazaliwa nje ya ndoa. Huyo anayeambiwa baba yake Mughira, Mughira si baba yake. Alizisikiliza Walidi aya hizi kwa makini sana, na kwa sababu Kiarabu ndo lugha yake, kaelewa kila kilichozungumzwa. Alipotoka hapo baada ya kusikia aya hizi, akatoka akenda kwa mama yake. Wakati huo mama yake mzazi alikuwa yuhai, ingawaje mtu mzima sana. Kaenda Walidi, katika maneno yote yaliyosemwa ndani ya aya hizo, moja tu ndo limemshughulisha zaidi. Kwa hiyo hilo moja lililomshughulisha akili yake, akaona akalitafutie ufumbuzi wake kwa mama yake. Kwa hiyo kaenda Walidi mpaka kwa mama yake, katoa upanga wake kwenye ala. Maana ndo suna ya Waarabu, silaha zao wakati huo sio bastola, upanga tu nyongani hapo. Katoa upanga akaambia mama, nimekuja niko serious. Ehe, unasemaje? Muhammad kanisifia sifa karibu 9 hivi, zote ninazo isipokuwa hii moja siielewi, nina mashaka nayo, na hakuna mtu anayeweza akanipa uhakika wake ila wewe. Nimekuja hapa usinifiche, unieleze ukweli. Akamsomea yale maneno, fala tuti kulla halafin mahinin hamazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athimin utullin. Akaambia sifa hizi zote mimi nazo, ndo tabia yangu, hajanisingizia Muhammad, mimi najijua, haya ninayo. Na kwa muda mrefu Muhammad tunamsifia ni mkweli, hajapatapo kusema uongo. Haya kwa hakika ninayo. Lakini hili moja, baada dhalika zanim, baada ya yote hayo, huyu ni mtu asiye na nasabu, mtu wa nje ya ndoa. Hapa sijielewi, hebu niambie. Mughira ndo aliyekuwa mume wa huyu baba yake, na yeye pale Maka anaitwa Walid ibn Mughira, Walidi mtoto wa Mughira. Hasa yeye anajulikana mtoto wa Mughira. Hii kuwa kazaliwa nje ya ndoa maana yake nini? Haielewi. Na yeye anafahamu Mughira ndo baba yake aliyemlea na karithi mali nyingi kutoka kwa Mughira. Pale anajinasibu mbele za watu, yeye ni mtoto wa Mughira. Sasa kwa nini Muhammad aniite zanim? Na kwa hakika Muhammad hasemi uongo. Haya yote aliyosema nayakubali. Nini maana ya kuniita mimi zanim? Ndo leo anaanza kunitukana? Yule mama akaambia, sikiliza mwanangu, na hilo pia ndilo hajakosea, kwa sababu mimi nimeishi na baba yako muda mrefu katika mazingira magumu sana. Baba yako alikuwa jongoo hapandi mtungi, umeme ilikuwa hamna, shughuli ile ya kitandani haiwezi, na alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana. Utaratibu wa Maka kabla ya kuja kwa Uislamu, anaye nguvu ndo anayerithi mali marehemu akifa, na mwanamke mwenyewe anarithiwa pia. Yani kama umekufa wewe au nimekufa mie, watu wanaokuwa wananirithi watarithi mali zangu na watarithi na mke wangu pia. Yeye sio kwamba ana sehemu ya kurithi kwenye mali yangu, yeye mwenyewe ni bidhaa katika bidhaa za kurithiwa mie. Ndio ilikuwa wakati wa ujinga Maka ilivyo. Yule mke pia wanarithi watu wanamchukua wao. Sasa kama patakuwa pana watoto wenye nguvu, wanaweza wakawa na ubavu wa kung'ang'ania mali ya baba yao. Lakini kama kuna watoto wadogo hawajakuwa watu wazima, sharia za wakati ule mtoto mdogo harithi mali, anaweza akaichukua mtu yoyote mbabe, hata kama hakuhusika vizuri na marehemu. Huyu mama anasema baba yako kwa sababu alikuwa na mali nyingi na alikuwa hana uwezo wa kufanya jambo hilo, akapata mtoto, Mimi nikaogopea ile mali kupotea bure, ndo nikatoka mwenyewe nikaenda zangu huko mabondeni huko, nikajitongozesha kwa wachunga mbuzi na kondoo, nikafanya shughuli, alhamdulillah, nikapata ujauzito, ndo nilivyokupata weye. Sasa kwa sababu tu umezaliwa mimi nikiwa kwenye ndoa ya Mughira, ndo weye ukaonekanwa mtoto wa Mughira, lakini kwa hakika sikukupata kwa Mughira. Huo ndo ukweli wenyewe. Walidi akasema basi nimeridhika, na akatoka keshajijua cheo chake. Maana wakati mwingine ukifanya uhuni sana, ukiwapata watu walokuzidi kwa uhuni watakufanyia uhuni, we ujione mtoto mdogo. Kama wanavyosema watu wa Misri, ukiingia katika mji wa Misri kwa mlango wowote ule, bandarini au uwanja wa ndege, basi utakuta mabango makubwa ya kukukaribisha mjini yameandikwa mithluka kathir. Katika mji huu watu wa mfano wako wewe wapo wengi sana. Yaani kama unafahamu ujue unaingia mjini kwa watu, lakini utakavyoingia hapa watu wako up to date. Kama wewe muhuni hapa ndo kwao ulikozaliwa uhuni. Ukaja wewe shekhe, basi hapa ndo elimu ndo ilipo. Kama wewe utakuwa ni mtu mstaarabu hapa wewe utajiona mwanafunzi. Yaani mradi maneno machache lakini yana ufafanuzi mkubwa. Kwa hiyo na yeye huyu bwana mikeke yake ile ujuba wake kafanya maudhi mpaka ikapelekea sasa, kama unajivunia unavyojivunia, wala hivyo unavyojivunia sio vyako, basi tu mtu wenyewe wa kuunganishwa. Lakini alipojijua basi akawa hana maneno, akakubali na sifa ile, akatia tik, Muhammad kanipa sifa za kweli ninazostahiki. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tukipitia hizo sifa moja moja, fala tuti kulla halafin, usimtii kila mtu mwenye kuapa hapa ovyo anapokuwa.